Msikilizaji wa Capital Radio na Radio One Stereo, huyo alikuwa ni waziri wa nishati na madini akizungumzia swala hilo la masuala ya umeme, lakini tumebahatika kuwa naye mkurugenzi mwenyewe shirika la umeme nchini, yani TANESCO. Utapata kusikia mengi kutoka kwake, lakini vile vile atawatoa wasiwasi wale ambao mmeanza kupata shauku kwamba pengine gharama za umeme zimekwisha kupanda, lakini ni mapendekezo ya awali, naye atatuambia yamefikia wapi. Lakini vile vile tunaye mratibu mwenyewe wa masuala hayo, kwa sababu shirika la umeme haliwezi kupanga bei zake zenyewe, lazima liwasilishe kwa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati, yani EWURA, na atatuambia pengine wamefikia wapi. Mkurugenzi Engineer Mramba, karibu sana katika studio za ITV. Tukianzia tu kwa awali, pengine hili swala la ongezeko la asilimia 18 lipoje?
Nashukuru sana Jacqueline. Kwanza kabisa pendekezo la kuongeza bei ya umeme ni utaratibu wa kawaida wa kisheria. Ni utaratibu ambao umeelezwa kwenye sheria na ni utaratibu wa kawaida. Limewahi kufanyika nyakati nyingine huko nyuma na hii si mara ya mwanzo. Lakini nirudi labda kwenye kitu ambacho Mheshimiwa Waziri wangu Profesa Muhongo alikuwa anakizungumza kwenye clip ambayo umeiweka pale. Alichosema Mheshimiwa Waziri ni sahihi kwamba Watanzania wanataka wapate umeme wa uhakika, wapate umeme unaotabirika, umeme usio katika katika na umeme wa bei nafuu. Alichokisema ni sahihi kwa 100%. Na labda niwatoe wasiwasi watazamaji wanaotuangalia kwamba sio nia ya TANESCO kuipa nchi hii umeme wa bei ghali. Na mapendekezo tuliyoyapeleka ya bei ya kurekebisha bei ya umeme kama nilivyoeleza bado ni mapendekezo, na ni mapendekezo kulingana na taratibu za kawaida za kisheria. Sheria haiipi TANESCO nafasi ya kupandisha bei. Sheria inaipa TANESCO nafasi ya kupendekeza, na katika kupendekeza kuna vigezo tunavyoviangalia. Vinapofika kwa mdhibiti, ana taratibu zake kulingana na sheria jinsi inavyoangaliwa. Na jambo hili uzuri wake baadaye linahusisha na wadau wote, na watazamaji mnaoniangalia, na ninyi pia mtahusika katika kulitazama jambo hili, na tutakapofika kwenye bei itakayokubalika tutakuwa wote tumeshiriki. TANESCO imetoa mapendekezo yake, wadau wametoa maoni yao, regulator au mdhibiti baadaye anakuja kukaa katikati na kuangalia ni kitu gani cha kufanya.
Labda pengine mhandisi utueleze swala hili limekuja kama utekelezaji wa sheria ya nchi ambayo iliyopo, ama limekuja pengine kuna misukumo pengine ya uendeshaji, gharama za uendeshaji, ama kuna kitu gani kimetokea mpaka asilimia hizi zikaongezeka?
Kwanza kabisa sheria inachofanya ni kutoa mwongozo wa kwamba kama bei ya umeme inatakiwa kupanda ni utaratibu gani unaotakiwa kufuatwa. Hicho ndicho ambacho sheria inaweka. Lakini pia inasema ni vigezo gani vinapaswa kuangaliwa mpaka bei ile iweze kupanda. Na ikishasema ni vigezo gani vya kuangaliwa, then inakuja kwenye process yenye utaratibu unaotakiwa kufuatwa. Sasa bei ya umeme haipandi tu au mapendekezo yale hayatolewi tu, lazima kuna vitu ambavyo vinaangaliwa. Kwa mfano, wakati bei ya umeme iliposhuka mwaka huu mwezi wa 4 na bei mpya ikatoka, bei ile mpya iliyotoka mwezi wa 4 ilikuwa ni bei ya miezi 8 kwa mujibu wa oda iliyotolewa na EWURA. Bahati nzuri mkurugenzi mkuu yuko hapa na yeye ataelezea, lakini ilikuwa ni bei ya miezi 8 tu. Na baada ya ile miezi 8 kwa mujibu wa sheria kusingekuwa na bei halali ya umeme. Kwa hiyo TANESCO iliwajibika baada ya kipindi kile cha miezi 8 kuja na mapendekezo mapya ambayo yatapita kwenye mchakato ule ule ili mwakani kuanzia mwezi wa kwanza kuwe na bei halali ya kisheria. Kwa hiyo ili kuitoa au kuyatoa yale mapendekezo kuna vitu vinavyoangaliwa. Gharama zinaangaliwa, gharama za uendeshaji, gharama za uzalishaji, za usafirishaji, gharama za usambazaji, zote zinaangaliwa. Lakini pia mipango ya baadaye, mnataka kupanua, mnataka kuboresha huduma, vitu vyote hivyo ni gharama gani zitahitajika ili kuja na huduma za aina gani. Kwa hiyo vyote vinapoingizwa pale ndipo mapendekezo yale yanatolewa. Lakini nirudie kitu kimoja Jacqueline, mapendekezo yale bado hayajawa bei. Na hili ni jambo ambalo nimeona vyombo vya habari jinsi vilivyolielezea, vimeelezea kana kwamba TANESCO imekwisha pandisha bei.
Lakini ukweli ni kwamba TANESCO imetoa mapendekezo.
Nakushukuru sana. Nije kwako mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Swala hili tayari limefika kwenye meza yenu, pengine kwa kuanzia tu mmelipokeaje na mnalitizamaje?
Kama ambavyo mkurugenzi wa TANESCO ameeleza ni kwamba mambo haya yanaenda kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi, na EWURA katika kusimamia masuala haya ya bei pamoja na mambo mengine yanayohusu sekta hii ya umeme, tunasimamiwa ama tunaangalia misingi yetu mikuu inatoka kwenye sheria ya umeme. Sheria ya umeme ya mwaka 2008, kuna vifungu maalumu vinavyoeleza kwamba swala la utoaji wa huduma za umeme linatakiwa wakati wote mtoa huduma ya umeme awe ana uwezo wa kuwa na mapato yanayotokana na bei yanayotosheleza gharama zote za uendeshaji, lakini pia na malengo mengine ya kupanua huduma kwa ajili ya wateja wapya, lakini kukarabati na mambo mengine. Kwa hiyo kimsingi kuna msingi mmoja mkubwa unaotajwa kwenye sheria, hasa kifungu cha 23, ni hicho kwamba lazima saa zote wakati kukiwa na hali ambayo mtoa huduma anaona kwamba bei anayoitoza ina ama haitoshelezi ama imezidi gharama ambazo yeye anazihitaji kwa ajili ya kuendesha na kufanya upanuzi na kuongeza wateja wengine, basi anatakiwa atengeneze, afanye filing, aandae maombi na mapendekezo kwa ajili ya mdhibiti kuyapitia. Sasa hayo sisi tumeyapokea. TANESCO amewasilisha hili maombi yake ya marekebisho ya bei, na kama ambavyo vyombo vya habari vimeshatoa taarifa, kweli mawasilisho hayo amependekeza mambo kama matatu. Pendekezo la kwanza ni kwamba bei ya wastani wa bei ya umeme ibadilike kwa kupanda kwa asilimia 18.19. Lakini pia kuna pendekezo la pili ambalo analitaka kwamba wateja alio nao wa kundi, ili kundi la kawaida, kundi la wateja wa majumbani livunjwe katika makundi mawili madogo. Kundi moja liwe ni la wateja wa majumbani hasa, yani wale wa nyumbani hasa nyumba za kuishi na biashara ndogo ndogo ambazo zinafanywa kwenye nyumba za kuishi, maduka na biashara ndogo ndogo. Lakini kundi dogo la pili ambalo analiomba nalo EWURA ijaribu kulipitia ni kundi ambalo liliunganishwa na wateja wa majumbani, lakini ni wateja wa viwanda vidogo, pia kwa ajili ya wateja kama mabango ya matangazo ya biashara ya barabarani, lakini pia minara ya simu. Ile wote wale walikuwa kwenye kundi moja. Mapendekezo anayoyaleta sasa ni kwamba watenganishwe ili kila kundi la wateja wa majumbani liwe tofauti na hili jingine ambalo mtizamo wake kidogo ni kama kundi la kibiashara. Sasa sisi baada ya kupokea na kwa mujibu wa sheria ya umeme, sheria ya umeme ya mwaka 2008, pia sheria ya EWURA, tunao wajibu wa kumsikiliza. Ile ni kama kesi ikifika kwetu ni lazima inasajiliwa, na nikisema inasajiliwa maana yake nini? Ni kwamba pendekezo hili tunachokifanya sisi ni kulitizama kama limewasilishwa kwa mujibu wa sheria ya umeme, na likisha kuwa limekidhi, tunachokifanya ni kutangaza kwenye gazeti la serikali kuanza mchakato wa kukusanya maoni kutoka kwa wadau wengine, kwa sababu yeye kama mtoa huduma ni mdau tu mmoja, lakini kuna upande mwingine wanaotumia hiyo huduma na wadau wengine watakaotumia hiyo huduma katika miaka ijayo. Anaweza kuwa leo sio mteja, lakini ana maslahi na mambo ambayo yanakuwa yamewasilishwa. Kwa hiyo tumetangaza kwa mujibu wa sheria, na sasa tuko kwenye mchakato wa kupata maoni. Hapa ninapozungumza tumeshakusanya maoni mengi sana kutoka kwa wananchi, kutoka kwa biashara, wafanyabiashara, watu wa viwanda, wauzaji wa umeme wanaomuuzia TANESCO, watu wanaotaka kuwekeza kwenye mambo ya umeme wametupa maoni mengi sana. Taasisi za elimu wanatupa maoni mengi sana. Mchakato huu tarehe 16 mwezi huu wa 11 tumefanya mikutano ya wananchi kwenye mikoa minne ya uwakilishi. Tumefanya mkutano wa kwanza Mwanza, siku hiyo hiyo tumefanya Arusha, tumefanya Mbeya na Dodoma. Na wiki ijayo tarehe 23 tutamalizia mkutano wa mwisho Mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mikoa hii mitano itakuwa mikoa wakilishi kwa namna ya sisi kukusanya maoni kwa mujibu wa sheria. Na itakapofika tarehe 25 mwezi huu wa Novemba tutafunga dirisha la kupokea maoni kutoka kwa wadau. Kwa hiyo nitumie hii nafasi kuwaomba Watanzania kwamba mambo haya yako kwa taratibu, taratibu hizi ziko kisheria. Zinapotokea fursa kama hizi za watu kuchangia, kutoa mawazo, watupe taarifa mbalimbali, maoni mbalimbali juu ya huduma. Maana si lazima iwe bei peke yake, unaweza kaongelea pia ubora wa huduma, upatikanaji wa huduma na mambo mengine ikiwemo mambo ya bei. Kwa hiyo kimsingi uliniuliza tumefika wapi? Tuko kwenye hatua ya kukusanya maoni, na mimi niwaombe tutumie hii nafasi ya leo kuwaomba Watanzania waendelee kutuletea maoni kwa maandishi na kwa namna nyingine yoyote inayowezekana. Mlango uko wazi kwa kazi hiyo.
Nakushukuru sana Bwana Bravious Kahyoza, ukiwa ni mtaalamu katika masuala ya uchumi, na swala la ongezeko la asilimia 18 la TANESCO kila mmoja analifahamu, pengine unalitizamaje katika muktadha huu wa masuala ya uchumi?
Asante na niwashukuru kwa utangulizi waliofanya. Kwangu na nilitazama katika maeneo makubwa mawili. Moja ni mtazamo wa, kwa sababu mada yetu yenyewe ni kuelekea uchumi wa viwanda, tafsiri yake kwa maana ya sera za kiuchumi na tunakoelekea kule, hiyo ni ya kwanza. Lakini naangalia sehemu ya pili, ni njia ambazo zinatumika, wamezieleza na tunafikiri kwamba watatupa mwanga zaidi, ambazo zinatumika kubadilisha gharama hizi katika vipindi fulani fulani. Sasa nianzie sehemu ya kwanza, na amesema vizuri mkurugenzi wa EWURA hapa kwamba kwa mujibu wa sheria ile ya 2008 kifungu cha 23 kifungu kidogo cha pili kinawapa hayo mamlaka ya kufanya vile, lakini kinazungumza swala la kuwepo kwa uwiano kati ya kuongezeka kwa gharama hizo kodi au tozo kwa maana tariffs na ufanisi wa gharama wa shirika lenyewe ambalo ni TANESCO. Na hili ni jambo muhimu sana kwa sababu linatakiwa kujibiwa kwa maana ya ufanisi wenyewe wa TANESCO kwa jinsi inavyotekeleza majukumu yake na hivyo kutoa huduma ya kutosha kwa maana ya uhusiano wa viwanda. Lakini la pili katika hili ni kifungu hicho hicho cha 23 kifungu kidogo cha 3 ambacho kinampa mamlaka ya kubadilisha ya kuweza kupitia au kubadilisha hizi kodi au tozo mara moja, yani automatic, kwamba wanaweza wakafanya vile. Na tumesikia mchakato wenyewe unavyokwenda, asema wanauliza watu, wahoji, ni jambo zuri sana. Lakini maswali makubwa ambayo hapa kwangu kwa maana ya sera ambayo sehemu ya pili ni kwa kiwango gani mabadiliko haya au ongezeko hili, na hapa nazungumza kote, ama inaongezwa ama inapunguzwa. Mhandisi Mramba amedokeza pale mwanzo kwamba hazijabadilishwa, kwamba ni mapendekezo. Lakini kwa vyote vile haya mapendekezo ni lazima yafanyiwe kazi, na kwa vyote vile kuna sababu ya kuleta mapendekezo haya na hasa mapendekezo ya kuongeza. Kwa hiyo hofu iliyopo ni genuine kabisa, ni hofu ya ina mantiki, kwa sababu mapendekezo yaliyoletwa ni ya kuongeza, hayakuja mapendekezo ya kupunguza. Kwa hiyo ya kuongeza mtu yote tu angeweza kuhoji hili, lakini anajaribu kutueleza kwamba kuna sababu za msingi kwa mujibu wa sheria, na mimi nakubaliana naye. Sasa kwa maana ya viwanda na uchumi wenyewe wa viwanda, athari yake chanya au hasi ni vigumu kuzizungumza kwa maana ya ongezeko hili la mwezi wa kwanza. Kwangu mimi nataka tujadili ni kwa kiwango gani kwa muda mrefu ongezeko ama punguzo la umeme linaathiri sera zenyewe. Sasa niseme pointi kama mbili tatu. Ya kwanza, tuangalie matumizi ya umeme katika nchi yetu. Kwa maana na baadaye kwenye hili tutazungumza biashara ndogo ndogo alizozungumza yakoje na yanaakisi nini katika maendeleo. Ukienda kwenye records, inaonekana kwamba mpaka mwaka 2013 kwa maana ya electricity consumption, umeme huo matumizi yake tulikuwa tunatumia watanikosoa kama nakosea, bilioni 4.5 kilowatts kwa saa. Lakini kiwango hiki ukikipima kwenye viwango vya kutaka kuendesha mageuzi ya uchumi na kwa jinsi gani vinachangia katika uzalishaji, utaona ni kiwango kidogo cha matumizi. Sababu moja kubwa sana ambayo ni kwa nini matumizi haya yamekuwa ni madogo, na kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, kwa mfano REPOA mwaka 2010 walijaribu kuonesha kwamba mabadiliko ya gharama au uwezekano wa watu ku afford kuweza kununua umeme kirahisi, inaweza ikaongeza uzalishaji maradufu. Sasa katika matumizi madogo ya aina hii tunazungumza bilioni 4.5, lakini ukienda kwenye nchi ambazo zinatuzunguka, kwa mfano Kenya ni bilioni 6.1 kilowatts kwa saa moja, na Zambia utaona inaenda kama bilioni 7 hivi. Na hizi ni nchi ambazo tayari huko tunakoelekea tunataka kujenga uchumi wa viwanda, kwa maana twende uchumi wa kati mwaka 2025. Hizi nchi mbili ni nchi ambazo tayari zimeenda kwenye grupu hilo, japo grupu hilo kwa kiwango cha chini, lakini consumption au matumizi yake ya umeme ni makubwa. Moja ni kwa sababu gharama za umeme kwa maana ya zinavyoakisiwa kwenye uzalishaji zinakuwa ni tofauti kubwa sana katika kwa maana ya efficiency ambayo wanahitaji wenyewe kwenye sheria.